Ya mwisho, Kenyans, we have an obligation, all of us. We can't keep, I mean, as comrades here, you have your right to complain when things don't go right, is it? But we also must do something about it as Kenyans. And now there is a process ambayo inaendelea Kenya ya kuchukua kura. Na vijana wa Kenya wamekuja na program ya Niko Kadi. Mimi nauliza hawa watu wako serikalini, because we've been there and we know. The people in government are trying to associate themselves with this program that is coming out from the young people of Kenya so that they sabotage it. And I want to tell them it will not be possible to sabotage the Niko Kadi program ya vijana wa Kenya. Even me, I'm a politician, but I want the young people of Kenya, the same way you organized yourself in 2024 without any interference with us as politicians, even Niko Kadi, wale wako serikalini, tafadhali, hata kama tunaiba kitu ingine yeyote, tusiibe mfumo ya vijana ya Niko Kadi. It must be let to run organically. And the young people of Kenya, don't be distracted. Please, do not be distracted. Wacha tuulizane maswali huko mbele kama wa vijana wote wa Kenya wako na the voters card, wako registered na wanajihami vizuri kufanya ile wanataka kufanya next year. Na mimi nikiangalia naona kile mnataka kufanya. Vijana oye! Kenya oye! So, please, from here at the University of Nairobi, comrades wanasema, you guys in government, the Niko Kadi campaign is an organic program by the young people of Kenya. And the young people in Kenya are telling those in government, please keep off from stealing the idea. Keep off from sabotaging the idea. Keep off from blurring the idea. It is an organic program from the young people of Kenya. Wewe kama unataka story yako, anza yako. Please keep the focus, my brothers and sisters. Keep the focus. People would want you to lose faith hapa katikati, msichukue kura. But I'm very glad. Na nimefurahi sana. Malaini zinapangwa zinakaa hivi. Na kuna watu wanaona vijana wamepanga line wanachukua kura, wanaanza kutetemeka. Vijana wanawaambia mtatetemeka, bado hamjaanza. Kwa sababu malaini zitaendelea kujaa. Na vijana watachukua kura. The young people of Kenya watachukua kura. Na sisi wa Kenya wote, I am nawahisi kila mtu, let us register as Kenyans to be voters next year so that our civic duty can do something into making Kenya a better place. Thank you very much.